Hongera. Sasa iko hivi, kwa sababu wewe upo special kwa ajili ya kustiri wanawake, na mjini hapa kuna wanawake wengi sana wanataka kustiriwa, maana kuna watu wanahangaika kwa waganga kuoga dawa ili waolewe, hawaolewe. Sasa kwa sababu wewe upo special kwa ajili ya kuwastiri wanawake wa namna hiyo, mimi nimekupa ruksa, ila humu ndani sitaki kuona mwanamke wako wa aina yoyote. Tafuta nyumba, jenga nyumba, tafuta kichaka, kama utaenda kukodisha kontena, fanya vyovyote unavyotaka wewe. Ukitaka oa mwanamke mmoja, 178, 59 ni wewe. Lakini humu ndani, humu hapa, haji mwanamke wako yoyote. Haingii mbwa yoyote. Sijui unanielewa?
Wewe ne bwana nakutania.
Nisikilize nikwambie Bwela. Ujue wenyewe wanaume ni washenzi.
Nakutania. Hey.
Katika vipengele ambavyo mnaona ni muhimu sana kuvizingatia ni kuongeza mke. Sasa humu ndani wakati nakuja kumwagia maji hapa, nasimamia mafundi, hao wanawake wako hawakuwepo. Wakati nashinda na njaa, hawa wanawake wako hawakuwepo. Yaani leo tumefikia hapa, alafu unasema uende ukaoe ulete mwanamke hapa. Haingii mtu wako humu ndani. Si unanisikia?
Wewe nakutania bwana. Wewe ne utaniwi vitu vidogo. Mtu na mkewe kutaniana ni sehemu ya mapenzi. Wewe unataniwa tayari utakasirika. Wewe upoje una hata utani kwenye mapenzi? Si vitu vya kawaida hivyo. Kucheza cheza kitandani mtu na mkewe kutaniana kupiga story. Wewe usitaniwe jamani. Umekuwa nani? Eh?
Utani?
Ne utani tu.
Utani kuniambia unaoa mke wa pili?
Ndio utani sasa.
We Bwela wewe. We mwanaume wewe.
Nini?
Usiniletee ujinga. Bwela nitakuua ujue. Sipo tayari kupalikwa.
Sawa.
Sijaona ubaya huo. Lala hapo.
La la babu mkubwa. La la la.
Lala.
Yaani kama mwana nakaa vizuri.
Kaa vizuri. Sasa ole wako nikusikia siku nyingine unaletea mambo ya kipumbavu. Velo velo. Watu tumeona kina Viviani nini velo. Emsogea huko mwacha.
Bwana,
Wewe, asogea huko. Ndio kaota ndoto za ajabu njoo.
nasogea.
Tena na ukome kabisa.
Unanikaba.
Wewe mpumbavu nini?
Ah.
Wewe tumehangaika tunashinda njaa wote.
Hebu kelele lala basi.